Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Ambwene Online TV, tumekutana tena kwenye Overtime, kipindi chenye burudani kama zote. Sisi tunaanza weekend kibabe sana, tunatamani wote mfurahie weekend hii iliyoanza jana, wote tunatamani mburudike bwana. Stori ya kwanza kwa siku ya leo ni ahadi ya Rais Samia aliyoitekeleza kwa waigizaji wetu bwana, kuwapeleka South Korea. Ilikuwa ni tarehe ngapi? Leo tarehe 6, ilikuwa tarehe 4. Yes, ilikuwa tarehe 4 ya mwezi huu wa 7, ambapo balozi wa Tanzania nchini Korea Kusini Togolani Mavura alikutana na kuongea na wasanii wa filamu wa Tanzania waliofika ubalozini nchini Korea. Ilikuwa ni Juni 3. Yes, ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 7 huu, ambapo walisema wasanii hao wapo Korea Kusini ikiwa ni maelekezo na matokeo ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Korea Kusini, ambapo pamoja na mambo mengine alianzisha mazungumzo ya kupanua nyanja za ushirikiano katika sekta ya filamu kati ya Tanzania na South Korea, yani Afrika ya Kusini. Wasanii hao wanatembelea jiji la Busan, ikiwemo Busan Film Commission, Busan Film Studio, Busan Film Academy, Busan Cinema Corporation na kuhudhuria Bucheon Fantastic Film Festivals. Kwa hiyo wasanii baada ya kufika huko bwana, mambo yakawa mengi, wakaburudika baada ya kuongea na kuendelea kukuza sekta ya filamu. Wakafanya ziara mbalimbali mpaka wakafika sehemu ya mavazi ya asili kwa Wakorea. Yes, waliofika pale wakavaa baadhi ya yale mavazi na kuendelea kupiga story. Sasa bwana, kilichochekesha zaidi ni kwamba baada ya kuvaa lile vazi la asili la Korea wakaanza kuongea Kikorea. Tuseme wenzetu ndo wakawa wametuacha tena. Bwana, iko Kikorea utacheka. Ni clip iliyosambaa sana. Kwanza alianzisha ni Eliud kwenye page yake ya Instagram, alikuwa ameposti akiongea na Steve Nyerere. Ni Kikorea walikuwa wakizungumza. Sijui ni Kikorea gani, naweza sema ni utani. Yes, walifanya for fun, then akaongea na Wema Sepetu. Kwa kilikuwa ni kitu cha kufurahisha. Clip imeenda sana jana baada ya kuonekana wenzetu wakiongea Kikorea. Pia kuna clip nyingine zikimuonyesha Eliud anakusanya vitu vingi kutoka sehemu alipofikia, sehemu ya kulala, anakusanya mashuka, anakusanya ile ya kukaushia nywele ile wanaita nini sijui, nadhani mshaelewa. Anakusanya taulo, anakusanya sabuni, anasema yani hawezi kufika sehemu yoyote bila kuchukua kitu. Kwa hiyo ni kitu cha kufurahisha sana ambacho kimeendelea huko, japo Rais Samia aliwatuma kwa ajili ya waende wakajifunze mambo mengi kutoka kwenye hizo taasisi nilizozitaja hapo awali, kwamba walitakiwa waende huko Busan Film Commission, Busan Film Studio. Yote ni kujifunza na kukuza Bongo Movie, ndio alichokifanya Rais Samia Suluhu Hassan. Shukrani kwake. Waigizaji wetu wameenda na wengi mmeona, wengi sana, wakina Idrisa, wakina Godriver. Kwa hiyo tunasema shukrani kwake kwa sababu wameenda kujifunza na tunaamini walikoenda watarudi na kitu. Japo hivyo kuna fani nyingi wanatuonyesha, lakini kuna vitu vingi vya msingi ambavyo vilizungumziwa. Kama tulivyomsikia pia Irene Uwoya alizungumza mengi sana walivyokuwa na barozi kuhusiana na kukuza Bongo Movie yetu. Naamini kitu kizuri kitakuja na kitakuwa kikubwa zaidi ya kile, kwa sababu nchi walioenda imeendelea sana kwenye upande wa movies, kuandaa tamthilia, series. Wenzetu wako mbali na wametuacha mbali sana. Okay, hiyo ndo story ya kwanza kwa upande wa leo. Story nyingine ni kutoka kwa King Kiba, ameachia ngoma yake mpya inaitwa Foreign Angel, ngoma aliyomshirikisha Bill Nass, yani Nenga. Ngoma inaitwa Foreign Angel, imetoka majuzi kati, na inaendelea kusambaa. Ngoma kali, ukitaka kuisikiliza pia ipo kwenye platform zote. Ngoma tayari imeshatoka, ni kwa upande wa audio na challenges zinaendelea kuchezwa. Inaitwa Foreign Angel, ni ngoma kutoka kwa msanii Ali Kiba. Na imani umeenjoy. Tutaendelea tena next week na mimi ni Esca Toto wa Ambwene Online TV.
Ande.